Ambao Magoroto hii mpaka kuitwa Magoroto iliweza kuanzishwa 2018. Kwa mpaka sasa ina takriban miaka 4 inafika. Ilikuwa ni shamba ambalo hamna kitu chochote kilikuwa kinainvestiwa hapa. Lakini ilipofika 2018 ndio akaanza kuinvest. Kuanza kutengeneza vitu kama vivutio, pia ndio vile vile ndio vivutio vyetu sisi. Na sisi kivutio chetu kikubwa kama kivutio mama ni hili ziwa hapa mbele yenu unaweza kuliona. Ndio kivutio chetu kikubwa. Apart na hapa ndio kuna hiking ile pale, ambayo hiking kuna kwenda waterfalls, kuna kwenda viewpoint na pamoja kuna spaces tu kwenda kupita katika shamba la viungo. Ndio, lakini kwa hapa shughuli za hapa ni kuna shughuli karibia takriban 4, ambayo shughuli ya kwanza ni kuzunguka na boti, boat riding, ya pili kuna kufanya fishing, na ya tatu kuna swimming, na ya nne ni short hiking ya kuweza kulizunguka hili bwawa lote. Ukilizunguka hili bwawa unaweza kutumia ndani ya takriban dakika 15, ni sawa na kilomita 1.5 kwa kuweza kutembea kwa hapa. Karibuni sana Magoroto.
Kutoka Tanzania, Tanga, Muheza, na leo tuko katika bwawa ambalo limetengenezwa na Wajerumani na limeanza kutumika mwaka 2018. Kama siku utabahatika au utakuwa na nafasi ya kufanya utalii wa ndani, basi pita Magoroto, hautokuja kujutia. Sehemu fulani nzuri sana. Pia vyakula vyao vizuri, lakini pia location nzuri, unakuja unatulia na familia yako, una refresh. Pia nafikiri hivi wanafundisha kuogelea hapa.
Ndio.
Mnafundisha kuogelea?
Ndio.
Na bwawa hili hapa lina urefu wa mita ngapi?
Mita 12 kwenda chini.
Ishawahi kutokeaga labda wanyama wakali walikuwa hapa?
Hapana, hapana.
Haijawahi.
Haijawahi kutokea.
Na mtu labda alikuwa anaogelea akazidiwa?
Changamoto zipo, hususa aweza mtu anajua kuogelea afu akafika katikati misuli kamkamata, basi tunamwahi, tunamtoa.
Mimi naona kama panatisha sana kwa sababu naona mtu akizama huwezi kumuona kutokana na maji yake.
Hapana, maji meupe sana. Hii ni rangi tu ya hii miti, lakini maji meupe sana, si unaona?
Kwa ukiingia chini unaona vizuri.
Vizuri sana. Vizuri sana.
Wateja wa hapa zaidi ni wapi? Wa Tanzania au wa...
Watanzania wengi sana, hata wa nje pia, hususa Kenya, Nairobi yote hiyo wanakuja sana kwa wingi.
Sawa. Na kiingilio labda shilingi ngapi?
Kwa dei 50,000, kwa kulala hapa 150,000.
Na mgeni inakuwaje au bei ni moja?
Bei ni moja tu.
Mgeni na Mtanzania.
Bei ni moja tu, sababu ishapangwa ndio hiyo hiyo tu.
Labda hii ni view nzuri sana kwa sababu ya kufanya video kwa wanamuziki, lakini pia mambo ya movie. Unakumbuka labda wewe ulishawahi kukaa hapo ukaona msanii gani ameshawahi kuja kufanya hapo?
Wamekuja wengi tu, Diamond, Rayvanny, Maua Sama, Alikiba alikuja, akasema hajashuti lakini wamelala. Mwana FA, wengi sana wamekuja hapa.
Mbunge mwenyewe ataachaje kuja kula bata sehemu kama hii nzuri hivi eti? Na labda kitu gani ambacho naambia Watanzania wale ambao wanaogopa, wengine wanasema
Sasa ningependekeza waje wapaone. Kwa sababu si unaona palivyokuwa na amsha amsha, raha, kila kitu kipo hapa. Na washauri waje kwa wingi.
Unaitwa nani?
Hamdala Juma.
Bana Abdalla Juma amewashauri bana njooni kwa wingi sana, na kumbe washafanya video wasanii wengi sana, Maua Sama, Diamond Platinumz, ameshalala mbunge mwenyewe wa Muheza yenyewe, Mwana FA. Mimi naitwa Saidi Mbegu, behind the camera ni Jelani Kilonzo kutokea Magoroto, Tanga, Tanzania.